Spirit of God is going to speak to us tonight. It's going to saturate this place. So feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now.
Haleluya, haleluya. Nasema hivi, ukitiwa mafuta hilo ni jambo moja, lakini ili yale mafuta yaendelee kufanya kazi, hilo ni jambo jingine. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Kuna vitu ambavyo lazima usimame katika hivyo, uishi katika hivyo, utembee katika hivyo, uwe unaviongea mara kwa mara, uwe unaviimba mara kwa mara, uwe unavifanya mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo utasababisha yale mafuta yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako na hata kutiririka ndani yako na kuweza kuwagusa wale wengine walio karibu yako. Inaweza ikafika mahali ambapo hata ukimkaribia tu mtu namna hii anaanza kuhisi kuna umeme, kuna shoti ya umeme inatokea kwa sababu tu umesimama karibu na yeye. Haleluya. Kwa nataka kuongea kanuni za kuyatunza mafuta, kanuni za kuyatunza mafuta ili yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako. Kanuni za kuyatunza mafuta ili yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza nilisema, ukitaka mafuta yaje juu yako lazima uwe na hamu nayo. Jambo la kwanza lazima uwe na hamu nayo. Wakorintho wa kwanza, au tuanze na Yohana 7. Yohana 7 sura ya 7, Yohana 7 na ule mstari wa 37, Biblia inasema hivi. Yohana 7:37 Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema kwa habari ya katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Anasema mtu akiona kiu, hebu sema kiu, kiu, sema kiu. Ukitaka mafuta yaje kwenye maisha yako uwe na kiu. Uwe na kiu. Hata kama ni mtoto mdogo uwe na kiu. Uwe ni mtu mzima uwe na kiu. Mafuta huwa hayafati umri, hayafati unene, hayafati wembamba, yanafuata kiu. Unaweza ukawa ni mtu mzima, una miaka mingi, umeokoka miaka mingi, lakini mafuta hayako juu yako kwa sababu huna kiu. Na unashangaa mtu anaokoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ana kiu. Unashangaa Mungu anaachilia ya mafuta juu yake, anaanza kutembea kwenye vipawa vya Roho Mtakatifu, anaanza kutembea kwenye nguvu za Mungu, mpaka unaanza kuona wivu, unaanza kusema mimi nimeokoka miaka mingi, mimi nimeokoka siku nyingi, mbona huyu anaonekana anataka kunizidi? Acha wivu, acha fujo, acha fujo, acha fujo, acha wivu. Unachotakiwa uwe na kiu ndani yako ya kwamba na mimi natamani Bwana unipake na mafuta ya Roho Mtakatifu nianze kutembea. Nikiishi ni kiu. Niliwaambia Roho Mtakatifu sio kama mapepo yanavyofanya. Roho Mtakatifu anaingia mahali ambapo amehitajiwa. Sijui kama kuna mtu anamisi Roho Mtakatifu hapa. Sijui kama kuna mtu anamisi uwepo wa Roho Mtakatifu. Anawaza, anasema, yaani sijui kwa nini amechelewa. Sijui kama kuna mtu anasema hivyo moyoni mwake. Roho Mtakatifu akiona moyo unaosema hivyo, anasema ehe, hapa ndipo natakiwa niende. Utashangaa. Na ndiyo maana wakati mwingine tumekariri ili nguvu za Mungu zishuke, lazima tuimbe wimbo wa kuabudu kwanza. Tuimbe wimbo wa kuabudu kwa muda mrefu Ili kutengeneza hali ya hewa na Roho Mtakatifu ashuke. Hiyo ni kibinadamu sana, hizo ni akili za kawaida. Nataka nikwambie, siku ile ya Pentekoste hakukuwa na praise and worship team ambao walianza kupiga vinanda kwanza ili Roho Mtakatifu ashuke, isipokuwa Biblia inasema ghafla kukaja upepo kama uvumi wa upepo utokao mbinguni ukaijaza nyumba yote.
The Spirit of God is going to speak to us tonight. It's going to saturate this place. So feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now.
Niguse